Rais Uhuru Kenyatta wiki jana alitoa agizo la kusitishwa kwa biashara ya vyuma chakavu nchini Kenya, ikiwa ni sehemu ya juhudi za serikali kumaliza visa vinavyoongezeka vya uporaji wa mitambo muhimu ya umma. Wafanyabiashara wa vyuma vikuu kaunti ya Garissa wanasema wamepoteza mamilioni ya pesa na sasa wanamtaka rais aangalie upya maagizo yake.
Encountering very great losses. For instance, like 8 months ago, I bought a lorry which I was not able to dispose, though I was hoping to dispose. And on the material day when the president issued the directive, that is when I had already dismantled the vehicle to try to dispose it, at least to recover my money. Now that the directive has been issued, I cannot be able to recover that money.
Mimi nalilia serikali yetu kwa sababu mimi ni yatima. Hii ndio kazi yangu, ndio bwana yangu, ndio kila kitu. Kwa hivyo naomba Rais Uhuru wetu, tafadhali tufungulie biashara, watoto wangu wako nyumbani. Tangu hii kazi ifungwe, mi nimelala kwa nyumba, hakuna kazi nafanya na hakuna kitu inaendelea. Watoto tu wako kwa nyumba, wamefukuzwa mashule.
Sisi kama watu wa scrap hatuungi mkono upande wa feudalism ama chuma ambazo hazikubariki kama za reli, kama za stima, hatuungi mkono. Na pia sisi wenyewe hatununuangi hizo vitu. Kama vile mwenzangu amesema, kule tunapelekanga scrap kwa jiko kumeandikwa kibao kubwa sana ya kwamba kuna zile chuma ambazo hawachukui, hizo za reli, za stima hatuchukuangi hizo.
Kwa sasa wafanyabiashara hao wanasema watashirikiana na vyombo vya usalama na sheria ili kuwafichua wafanyabiashara walafi wanaohujumu biashara yao. Khalid Abdirizak, Runinga ya Alpha, Garissa.